Nyeri Town is the hub of Nyeri County, and this is where Vice President and ODM Party leader Kalonzo Musyoka launched his re-energized vision for a united PNU.
Na ndio tasema kila chama kijiandae, wana KANU wajiandae, wana Wiper mjiandae, wana PNU mjiandae kwa muungano mmoja ambao bila shaka utashinda uchaguzi ujao.
Addressing a gathering of ODM Kenya Nyeri delegates at a sensitization workshop on the new constitution, the VP sought to bring out the brighter side of PNU after the union was stung with wrangles over the nominees to the Parliamentary Oversight Committee on Constitution.
Mweleze watu wa mkoa ulivyo kama walivyokuwa, lakini nao counties hizo tano, kwamba kwa kindani sana tuungane, tuwe impenetrable. Vile mimi nilijaribu nikaona siwezi kupenetrate Kibaki. Si namna hiyo?
Yesterday, the Vice President, PNU Chairman Professor George Saitoti, and their KANU counterpart Uhuru Kenyatta met to chart the way forward.
Sisi wenyewe tunaangalia kwamba kwanza hatutaki mtu achaguliwe kwa kona siri siri. Wananchi wataenda ikiwa ni wana Wiper, wana KANU, wana PNU, wachague wazi wazi. Ama sivyo?
And speaking during a ceremony organized by former Starehe MP Maina Kamanda to thank those who supported him during the recent by-elections, PNU Chairman Professor George Saitoti scoffed at those who see PNU as a dead party.
Msije mkasikia nini kelele pale pale, watu wengine wanasema pia nimevunjika. Wapi? Tangu lini nini makelele ya chura imekataza ng'ombe kunywa maji?
Tunajua hii njia ni ngumu ya 2012, na tusipoungana tuko mashakani.
Tuko sawa sawa, hata sijana tumesema wote watatu.
The new strategy comes as presidential hopefuls in central Kenya, Uhuru Kenyatta, Martha Karua and Peter Kenneth continue to flex their political muscles. Alex Chamwada, Citizen Weekend, Nairobi.